Kupinga mswada wa fedha, wafanyabiashara jijini Nairobi wanahesabu hasara kutokana na uporaji na uharibifu mkubwa wa mali wakati wa maandamano hayo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kaguongo ni kwamba miji mikuu ikiwa ni pamoja na Thika, Mombasa, Eldoret na Nakuru ilishuhudia hali kama hiyo, huku biashara zikisalia kufungwa na usafiri kutatizwa, waandamanaji wakiwataka wabunge kukataa mswada tata wa fedha wa mwaka 2024.
Wafanyi biashara na wamiliki wa biashara wanahesabu hasara kufuatia maandamano ya kupinga mswada wa fedha hapo jana, huku mali ya dhamani isiyojulikana ikiibiwa na nyingine kuteketezwa. Wamiliki wa ofisi katika jumba la Uganda House ambazo ziliteketezwa katika barabara ya Kenyatta wamewalaumu maafisa wa usalama wakidai moto huo ulisababishwa na vitoa machozi. Jumba hilo lilikuwa likifanyiwa ukarabati kabla ya kufunguliwa rasmi siku chache zijazo. Rais William Ruto alitaja ghasia za Jumanne katika maeneo ya bunge kuwa hatari kwa usalama wa taifa na kuahidi usalama kwa Wakenya katika hotuba yake usiku wa jana. Na hii leo Jumatano, mitaa ya Nairobi ilikuwa tulivu kuliko kawaida. Biashara nyingi zilisalia kufungwa pia, huku wenyeji wakihofia kuwa uporaji na uharibifu walioshuhudia Jumanne ungeweza kurudi. Mradi wa serikali wa nyumba za bei nafuu haukusazwa pia. Mjini Thika, kaunti ya Kiambu, ujenzi wa nyumba 975 za bei nafuu umesalia kitendawili baada ya waandamanaji kuharibu eneo hilo na kutoroka na vifaa vya ujenzi vya thamani isiyojulikana.
We are talking of millions of money because we have really lost the stock that we had for steel in the stores and steel again. Eh? And again, vandalism on the machineries. Our bashing plant got attacked.
Kwingineko, duka la Naivas katika mji wa Thika pia linahesabu hasara kubwa baada ya wahalifu kuvamia duka hilo na kuiba bidhaa za thamani isiyojulikana.
Watu walipora ambaye hatuaminiani ati hawa vijana hawa wadogo ndio walifanya hivi, sababu vijana wadogo walikuwa wanapigania haki yao, lakini kuliingia watu wabaya wakakuja wakapora ambaye sio mzuri. Alafu tena ukiangalia huko Affordable House iliharibiwa, na tuwezi sema ni Gen Z, sababu Gen Z pia nayo wanataka right yao na wanatokea sababu hakuna kazi, hakuna ajira.
Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.